Wa African Sports akiwa anapata kikombe cha kuashiria kwamba ndio timu yenye nidhamu katika mashindano haya ya chini ya miaka 17 ambayo yamefikia tamati hii leo.
Wana Kimanumanu kutokea Tanga, wao wanakabidhiwa kikombe cha timu yenye nidhamu zaidi kwenye mashindano haya ya Under 17 African Sports. Hao ni wana Kimanumanu.
Na sasa ni wakati wa kumfahamu
Haya, mwakilishi wa African Sports.
kocha bora wa mashindano haya ya vijana chini ya miaka 17, si mwingine ni kutoka timu ya Simba, Nico Kiondo.
Hiki ni kikombe cha kocha bora wa mashindano kwa msimu wa 2021/22. Kinakwenda kwa nani? Punde tutashuhudia. Ni kikombe cha kocha bora
Kocha bora wa mashindano Nico Kiondo
ni klabu ya Simba. Wao, huyu ni kocha wa klabu ya Simba Nico Kiondo, ndo ambaye anakwenda kuchukua kikombe kile cha kocha bora.
kutoka timu ya Simba.
Amemheshimisha kweli kweli jitihada ambazo alizionyesha kwenye mashindano haya.
Na hiyo ndio tuzo yake ya kuwa kocha bora wa mashindano haya vijana chini ya miaka 17.
Hatimaye chanda chema kimevikwa pete. Timu yenye nidhamu ni African Sports, kocha bora ni Nico Kiondo kutokea Simba.
Sasa ni nafasi ya kumtambua golikipa bora wa mashindano haya ya vijana chini ya miaka 17, naye si mwingine, golikipa bora ni kutoka Azam FC, Anton Remy.
Na kwa sasa ni kikombe ambacho ukikitazama tu kinakupa majibu. Ni kikombe cha mlinda mlango bora bila shaka, ambaye ni mlinda mlango kutokea klabu ya Azam FC ambao ndio mabingwa wa mashindano haya. Goalkeeper bora wa mashindano Anto Remy, wengi wanamuita Tony Antonio Remy, ndio ambaye amekuwa goalkeeper bora wa mashindano, na katika mchezo huu leo ametoka na clean sheet, mabao 5-0.
Na hiyo ndio tuzo yake ambayo anakwenda kuipokea. Huyo ndio kipa bora kutoka Azam FC. Kumbuka ni mashindano ya vijana chini ya miaka 17 ambayo yanafikia tamati hii leo.
Anapewa mkono pale na katibu mkuu Wilfred Kidao pamoja na mkurugenzi wa ufundi kijana Oscar Mirambo.
Tuzo nyingine ni ya mfungaji bora wa mashindano haya.
Hiki ni kiatu
Mfungaji bora wa mashindano amefunga magoli 18 ni kutoka Azam FC, Cyprian Kachwele.
cha mfungaji bora wa mashindano, kiatu cha mfungaji bora wa mashindano, na bila shaka kinakwenda kwa Cyprian Kachwele, amepiga mabao 20.
Huyo ndio mfungaji bora Cyprian Kachwele akiwa na magoli 18 katika mashindano haya ya vijana chini ya miaka 17.
Cyprian Kachwele, mfungaji bora wa mashindano. Nilimsikia hapa, yeye ni mshabiki kindakindaki wa Chelsea na Man City, ndio timu ambazo anazipenda kule London, Uingereza.
Na sasa ni nafasi ya mchezaji bora wa mashindano. Mchezaji bora wa mashindano anatoka Azam FC, David Chiwalanga.
Hiki ni kikombe cha mchezaji bora, mchezaji bora kutokea Azam Football Club, mchezaji bora wa mashindano huyu ni David
Huyo ndio mchezaji bora wa mashindano, David Chiwalanga kutoka Azam FC.
Chiwalanga, kama jina lake nimelitamka vyema.
Na hiyo ndio tuzo yake ambayo ameweza kuipokea.
Ni mchezaji kutoka klabu ya Azam, mchezaji bora wa mashindano. Akiendelea kuvitunza hivi anaweza akatengeneza na kabati.
Na sasa ni nafasi ya mshindi wa tatu kwenda kuvaa medali, na mshindi wa tatu si wengine ni JMK Academy.
Na kwa sasa bila shaka mshindi wa tatu wa mashindano ndo ambao anakwenda kuvaa medali.
Tafadhali tuje kuweza kupata medali zenu.
JMK Academy wao wamechukua nafasi ya tatu kwenye mashindano.
JMK Academy nafasi ya tatu.
Huyu ni mwakilishi ambaye anakwenda kuvaa medali kwa upande wa JMK,
Hawa ni washindi watatu wa mashindano haya ya vijana chini ya miaka 17, wakiwa
na atazibeba hizi nyingine kwa ajili ya kwenda kuwapelekea vijana wake kazi kubwa ambayo wameifanya na kukamata nafasi ya tatu kwenye mashindano yote.
medali za shaba. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club.
Medali ambazo zinafuata ni za mshindi wa pili
Tafadhali sogeni pia muweze kupata medali zenu za fedha.
Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, mtoto wa nyoka huwa hafundishwi kuuma. Nico Kiondo anarudi tena kwa ajili ya kwenda kuvaa medali, lakini pia kuchukua medali zilizokuwa zimesalia kwa ajili ya kwenda kuwapa vijana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Nico Kiondo anakwenda kupokea medali hizo, lakini kumbuke pia Nico Kiondo ndio kocha bora wa mashindano ya vijana chini ya miaka 17.
Medali za mshindi wa pili
Na sasa
zinabebwa na Nico Kiondo, kocha wa Under 17.
ni wakati wa mabingwa wa mashindano ya vijana chini ya miaka 17, Azam FC.
Kusema kweli ameifanya kazi iliyotukuka. Hizi zinazofuata sasa ni medali bila shaka za machampioni wa Under 17 Azam Football Club, vijana hawa wakiwa wanashangilia kweli kweli,
Tafadhali tusogee kwenye jukwaa kuweza kuvaa medali na baadaye kuweza kukabidhiwa kombe la ubingwa.
timu ambayo imecheza mashindano yote ama mechi zote bila kupoteza mchezo wowote.
Hawa ndio mabingwa wa mashindano ya vijana chini ya miaka 17, Azam FC, wakifika
Wanakwenda kuvaa medali, lakini pia watakwenda kuchukua kikombe.
Nahodha atakwenda kuvaa kikombe, na nahodha katika mchezo wa leo
Kwenye jukwaa maalum kuweza kuvaa medali na baadaye kukabidhiwa kikombe cha ubingwa.
ni mlinda mlango, kwenda kuvalishwa medali zile kwa heshima na taadhima kubwa kwelikweli, wakipita mbele ya viongozi wenye soka lao, kwa maana ya Wilfred Kidao pamoja na Oscar Mirambo, kivalishwa tuzo medali zile kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini aliyesimama wa kwanza mwanamama ni
Hao ndio mabingwa Azam FC.
Sikitu, yeye ni meneja, na wakati mashindano yamalizika ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara alikuwa meneja bora wa uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Ikumbukwe mashindano haya ya vijana chini ya miaka 17 2021 2022 yameshirikisha timu mbalimbali zikiwemo Cambiaso, African Sports, African Lyon, Young Africans, JKT Tanzania, Spain, Green Warriors, KMCFC, Ruvu Shooting, Simba Sports Club, Pan African pamoja na mabingwa Azam FC.
Umemuona Mohamed Badru, kocha mkuu wa Under 17 pamoja na benchi lake la ufundi, nao wakiwa wanapita. Meneja kijana pia yuko pale akiwa anapita championi hao.
Na leo ndio tunahitimisha
Kikwa, kama nimemwona vizuri amepiga counter suit. Haya, huyu ndiye mchezaji wa mwisho kabisa ambaye atakwenda kuchukua kombe lile. Ni mlinda mlango kwa upande wa Azam ambaye leo amepata nafasi ya kucheza ndani akitoka kwenye milingoti mitatu, hatimaye
mabingwa
Mabingwa wa mashindano ya
anakabidhiwa kikombe
wa mashindano ya vijana
vijana chini ya miaka
kile.
chini.
17 2021 2022 Azam FC wakiwa wamekabidhiwa kikombe chao.
Kitawazwa kuwa ndio mabingwa wa Under 17, akitoa pongezi. Aina ya ushangiliaji ambao walikuwa wananyata nayo, alitamba nayo Never Tigere pamoja na
Naomba tukae juu ya jukwaa tukiwa tunanyanyua kikombe chetu tukiwa tunashangilia ubingwa wa 2021 2022.
Bruce Kangwa Marus. Mara kadhaa wamekuwa wakishangilia hivi wanapokuwa dimbani, na hao ndio mabingwa wa msimu wa 2021/22 Azam FC Under 17 TFF Under 17 Clubs League. Hatimaye mabingwa wamepatikana kwa kazi kubwa ambayo imetukuka.
Naam, hivi ndivyo tunavyohitimisha mashindano ya vijana chini ya miaka 17.